Dakika chache niongee na wewe, kuna mambo machache ya kuzungumza na wewe. Kila wakati ninapokuja kama hivi, nacho kitu cha Mungu cha kusema na wewe. Katika hii dunia haiwezekani kabisa ukafurahisha watu wote, na hasa ukiwa mtumishi wa Mungu. Yesu anazungumza, anasema, ole wenu ikiwa watu wote watawasifu. Leo hii tuna watumishi wa Mungu ambao wanataka kusifiwa na watu wote, wanataka kukubalika na watu wote. Nami nasema kwamba ukiwa ni mtumishi wa Mungu wa kweli, haiwezekani, na kazia, haiwezekani kabisa ukasifiwa na kila mtu, haiwezekani. Ukiwa ni mtumishi wa Mungu ambaye unatembea katika msingi wa kile ambacho Mungu amesema, yani kwako ndiyo yako inakuwa ni ndio na hapana yako inakuwa ni hapana, haiwezekani ukasifiwa na watu wote. Ukiwa ni mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye umesimamia kwenye kile ambacho Mungu amesema ya kwamba ni heri kumtii Mungu kuliko wanadamu, haiwezekani ukasifiwa na watu wote. Nataka niongee neno hili kwa sababu neno hili linaendelea kuwepo, na hii ni kipande changu cha pili cha tatu sasa ambacho kinasema ushoga ni marufuku. Ufahamu kitu kimoja ya kwamba kabla Umoja wa Mataifa haujawepo, kabla Marekani haijawepo, kabla mataifa mengi hayajakuwepo duniani, Mungu alikwisha kutoa tamko kinyume na mashoga. Nikupe maandiko machache, nimeandika haraka haraka maandiko machache kusaidie, kwa sababu unaweza kusema tu amona naongea tu. Na leo naongea si kama mzee Fumbo Macho, naongea kama Bishop Mpemba hapa. Ukisoma kile kitabu cha Walawi, ukisoma ile sura ya 18 mstari wa 22, unakuta Mungu, Mwenyezi Mungu anakataa mambo ya ushoga. Ukisoma kitabu cha Walawi sura ya 20 mstari wa 13, yani hapo ndio amekasirika kweli, anasema watu wa jinsi hiyo wanatakiwa wauawe. Sasa sio Bishop Mpemba, Mungu anasema watu wanaofanya mambo hayo wanatakiwa kuuawa. Yani mwanamume anapofanya ulawiti na mwanamume, then hawa wawili wanatakiwa wauawe. Mungu anazungumza maneno hayo. Ukisoma kile kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, amekataa. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 27 kwenda mbele pale, Mungu amekataa. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura, nasikia sura ya kwanza mstari wa 8 kusonga mbele, Mungu amekataa mambo ya ulawiti. Sasa haiwezekani ukawa mtumishi wa Mungu wa kweli alafu watu wengine wakaunga mkono masuala ya ushoga hayo, masuala ya ulawiti hayo, nasikia masuala ya usagaji hayo, alafu wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli, unamtumikia Mwenyezi Mungu, unasikia, alafu ukanyamaza. Na hata ikitokea wakaja wakakuuliza, bwana, na wewe si mtumishi wa Mungu wewe? Ndio. Wewe unasemaje kuhusu hili? Kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli, utazungumza kile ambacho Mungu amesema, na ukishazungumza tu tayari umechukiwa. Bahati mbaya katika siku za leo kuna watumishi ambao wanataka wapendwe kila sehemu, waonekane kwamba wao hawana makuu. Leo hii tuna watu ambao ukizungumza habari za Mungu kama jinsi zilivyo, kama hivi, ukatae masuala ya ushoga, ukatae masuala ya usagaji, kuna watumishi wa Mungu wajinga watakuingiza kwenye kundi la wanaharakati. Na mimi nasema hivi, kama ni wanaharakati kwa sababu ya kusimamia kile ambacho Mungu amesema, ni bora wanaharakati hao wakaongezeka duniani. Yesu anasema kwamba kila atakayenionea aibu, atakayenionea haya mbele za wanadamu, mbele za watu, anasema na mimi, yani Yesu, atakuonea aibu wewe mbele za Mungu na mbele za malaika zake. Nasema unawezaje ukakubalika na kila mtu wakati umesimama katika kweli? Mitume wale wa kanisa la kwanza Ilifika wakati wakazungumza kwa nguvu, wakasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Leo hii tuna watumishi wa Mungu ngapi? Tuna mitume na manabii na maaskofu na wachungaji, mapadri wangapi wanaoweza kusema ya kwamba imenipasa kumtii Mungu kuliko wanadamu? Leo hii kila mmoja anataka tu apendwe na kila mtu. Upendwe na wakulima na wafanyabiashara. Yaani hata wasipolipa kodi katika nchi, wewe unawapongeza tu kwa sababu wanakupa hela wewe ya kujenga kanisa. Hata mafisadi wanaiba kule wanakuletea kanisani, unatulia tu umenyamaza. Huwezi ukasema kitu. Kwa sababu nini? Wanakupa hela. Ni watu wangapi leo wanaweza wakazungumza kinyume na mambo ya jinsi hiyo? Unataka upendo na wafanyabiashara, upendo na wakulima, upendo na wanasiasa, upendo na viongozi na kila kitu. Haiwezekani ukapendwa na watu wote utakaposimamia kile ambacho Mungu amesema. Ndiyo yako ikiwa ndiyo na hapana yako ikiwa hapana, lazima watakuchukia. Nasema kitu gani? Ushoga marufuku, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikataa. Naitwa Bishop Mpemba. Niandikie basi barua pepe fumbuamacholeo@gmail.com. Umebarikiwa.